Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira wa ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki tumekutana tena katika siku kama hii na muda kama huu baada salat al-maghrib kwa ajili ya kuendeleza durusu zetu za mambo ya kuhusiana na saumu. Jana tulizungumza saumu kilugha na kisheria, na pia tukazungumza saumu ni kina nani ambao ni wajibu juu yao ile saumu, na tukazungumza hukumu ya saumu ya Ramadhani. Lakini vile vile leo insha Allahu taala tutaendelea na masala hayo hayo ya saumu ya Ramadhani, na leo tutazungumzia marahilu tashri'i siyam, marahilu tashri'i siyam, njia ambazo zilipelekea au njia ambazo zilitumika kuileta polepole hii saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani kuja kwake ilikuja kwa mfano ule ule uliokatazwa pombe. Pombe ilikatazwa polepole kwa sababu mtu kama ana tabia hiyo kuacha ni ngumu siku ile ile. Sasa lazima uende naye polepole. Leo kama labda alikuwa anapiga glasi 6, anamwambia apunguze, tumia 5 bana. Kama alikuwa ni 5, unamwambia apunguze pole pole mpaka anakuja kuacha kabisa. Na siko njia nyingi sana za kumfanya mtu awache kitu fulani ambacho anakifanya chenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saumu nao ilikuja vile vile pole pole, haikuja tu ghafla hivyo watu tayari jamani fungeni, la, kwa sababu jambo la saumu ni jambo kubwa sana, ni jambo zito pia vile vile. Yataka nafsi ambazo tayari zimeingia imani thabit katika nafsi zao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote yuko pale Maka, hakuna Ramadhani, hakuna Ramadhani. Na hii tutakuja kuona hapo mbele kidogo lini Ramadhani ilifaradhishwa. Kwa hiyo Mtume wa muda wote yuko pale Maka, hakuna ibada inayojulikana ya Ramadhani. Sasa marahilu tashri'i siyam ni zile njia ambazo zilikuja pole pole mpaka ikafikia sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Ramadhani. Baada sasa ya kuwa nafsi zimekita kwenye imani, nafsi zimekita kwenye ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikaletwa na ibada hii nyingine. Lakini hii haimaanishi kwamba saumu ilikuwa hakuna. Saumu ilikuwepo, saumu ilikuweko. Lakini saumu ya kwanza aliyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni saumu ya Ashura. Ashura ilikuwa Mtume ndio saumu ya kwanza aliyofunga, kwa sababu hii ilikuwepo na yeye alikuwa anafunga na masahaba walikuwa wanafunga. Hata alipoenda huko Madina ilikuwa tayari wale Mayahudi wanafunga Ashura. Kwa hiyo utaona cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza katika kufunga ilikuwa ni siku ya Ashura, au ilikuwa ni saum ya Ashura.
Na haya ni maneno ya wanazuoni, wanasema awwalu ma umira bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam min as-siyam qabla fardhi Ramadhana, cha kwanza ambacho aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanasema huwa saumu Ashura, ni funga ya siku ya Ashura. Awwalu ma faradha wa aujaba min as-siyam huwa saumu Ashura, cha kwanza ambacho kilifaradhishwa hapo kilikuwa ni faradhi na kilikuwa ni wajibu kabla ya Ramadhani ilikuwa ni Ashura. Kwa hiyo Ashura ilikuja kabla ya nini? Kabla ya Ramadhani. Wadalilu ala dhalika ma jaa fi sahihaini an Aisha radhiallahu anha, na dalili kuhusiana na jambo hili ni hadithi iliyokuja katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Hadithi hii anaeleza mama yetu Nana Aisha radhiallahu anha, anasema kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraish fi jahiliya, ilikuwa siku ya Ashura ilikuwa ni siku wanaofunga Makuraish fi jahiliya, wakati wa ujahiliya, yani hata kabla ya Uislamu ilikuwa tayari Ashura Makuraish wanafunga. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na mtume pia naye alikuwa siku ya Ashura akifunga. Falamma qadima almadinata samahu wa amara bisiyamihi, alipokwenda Madina mtume sallallahu alayhi wasallama aliamrisha watu wafunge siku ya Ashura, na yeye akawa pia anafunga ile siku. Falamma nazala Ramadan, lakini ilipokuja sheria ya Ramadhani, ilipokuja saumu ya Ramadhani, qala, akawaambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko Madina, lakini akawaambiaje? Man shaa samahu wa man shaa la yasumuhu. Maadamu kumekuja Ramadhani, basi mwenye kutaka anaweza kufunga Ashura au asifanyeje? Au asifunge, kwa sababu kuna nini? Kuna Ramadhani. Kwa hiyo kipindi ile Ramadhani inakuja, ilikuwa watu wanaanzishwa kwanza na saumu ya nini? Ya Ashura. Kama nilivyosema jana, mtoto anapokuwa sasa wanataka kumlea katika ibada yoyote ile, ni ya saumu, ni ya sala, lazima kwanza unampeleka polepole. Usimwambie mwanangu njoo tuswali raka 8 za tahajjud na kesho atakwenda shule, atalala kule kwa sababu ya usingizi. Lakini umwelekeze tu polepole, unamshika tu kabla hajalala ile saa 2 kupale nyumbani, namchukua raka 2, anaenda kulala. Sasa unamzoezesha pole pole. Vile vile saumu ya Ramadhani anafunga mpaka saa 4, saa 5, saa 6, mpaka ikifika sasa anakuja kufunga siku nzima. Kwa sababu gani? Umempeleka kwa kadiri ya ule umri wake na kadiri ya uwezo wake, mpaka sasa ameingia kwenye mstari. Sasa saumu nao ilikuwa vile vile, ilitangulizwa Ashura kisha ikaja Ramadhani. Mtume anawaambia masahaba, sasa kwenye kuna Ramadhani, mwenye kutaka afunge hiyo Ashura au asifunge. Kwa hiyo hii ni rihla ya kwanza ya fungo ya Ramadhani. Hii ni safari ya kwanza. Safari ya pili ya Ramadhan, wanasema wa amma Ramadhan faqad faradahu Allah sallallahu alayhi wasallam ala marahil. Ama hii Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kupitia njia moja baada ya nyingine, Kwa ajili ya watu kuzoea ile ibada ili isije ghafla wakaweza kuiacha kama tulivyosema. Anasema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anasema walamma kana fatnu an-nufusi an ma'lufatiha wa shahawatiha min ashaqqi al-umur wa as'abiha ta'akhkhara farduhu ila wasati al-islam ba'da al-hijra. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wakati ilipokuwa kule kuachika nafsi zetu na yale mambo ambayo nafsi zimezoea na shahawati za kutamani, sababu kuna nafsi imezoea shahawa nyingi, imezoea matamanio, imezoea anasa. Sasa ukimletea Ramadhani hivi itakuwa ni uzito kupokea jambo kama hili. Sasa anasema wakati ilipokuwa sasa kuiachisha ile nafsi yako na mambo ambayo nafsi imezoea na mambo ambayo nafsi imetamani, unaona, min ashaqi al-umuri, ilipokuwa jambo hili ni jambo zito sana, wasaabiha, na gumu sana kwa nafsi. Anasema Ibn al-Qayyim, taakhara farduhu ila wasati al-islam, kufaradhishwa kwa Ramadhani kulichelewa kidogo, ili kwanza kupatikane muda wa nafsi kuzoea zile ibada. Baada al-hijra, baada ya hijra. Kwa hiyo wakati wa Maka suala Ramadhani halikuwepo. Yani asiyamu huwa fatnu linnufus an at-ta'ami wash-sharabi wal-makulati wal-jima'i wa ghairihi. Yani akisema kwamba kuizuia nafsi hii inaletwa kwa sababu funga ya Ramadhani ni kuizuia nafsi kutokana na kula, kutokana na kunywa, kutokana na kumwingilia mke wako, na yale yote ambayo katika mwezi wa Ramadhani unakatazwa wewe kuyafanya. Fakana min hikmati llahi ta'khiru hadha al-fard ila wasat al-islam. Kwa hiyo ikaja hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchelewesha kidogo ibada kama hii. Nafsi ni ngumu sana kuelewa, na ndio maana Qur'ani ikatueleza nafsi tofauti tofauti. Katambia kuna nafsi lawama, nafsi ambayo ikimwasi Mwenyezi Mungu, ikifanya makosa inajilaumu. Na Mwenyezi Mungu ajalie nafsi kama hizi. Tusianze nafsi ngumu bwana, hatujali nani tunamuasi, hatujali nani tunafanyia madhambi yale. Unapokuwa wewe wakusudia kufanya jambo baya, basi jiulize swali hili, namfanyia nani jambo kama hili? Ikiwa umfanyia Allah, basi lazima uache jambo kama lile, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hafurahii yeye kuasiwa, kama vile mwanadamu hafurahii anapokuwa anaamrisha kitu alafu watu hawafanyi, kwa utafurahi na yeye ni binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi, kwa sababu anafikiria mja wangu huyo anaelekea wapi, anaangamia mja wangu huyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhiki na hafurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamwasi. Kisha kuna nafsu amara bisu, nafsi ambayo hiyo kazi yake inakuamrisha mabaya tu, yaani haikwambii kabisa uende ukasali, inakwambia usiende kusali. Hata ukaangalia ile saa yako inakwambia kwa dakika 5, nafsi inakwambia subiri, bado haijakimiwa bana, subiri dakika kidogo hizo, endelea kufanya mchezo wako unaofanya. Unasubiri wewe, unaendelea. Ukitamaki jamaa wameswali washamaliza. Kwa sababu gani? Nafsi yako ni amara bisu.
Sasa wakati wewe nafsi yako inajiuliza, wakati mwingine mwanadamu hupitikiwa akahisi kama kuna watu wawili wanamzungumzisha, mmoja yamwambia nenda, nyingine amwambia usiende. Nafikiri hili kila mtu lamtokea hili. Unaweza kukaa ukasikia mtu anasema mimi nafsi yangu bana haitaki, nyingine anasema nibaki, nyingine anasema niende. Sasa ile akamwambia wewe ubaki ni amara bisu, na huyo ni Ibilisi, huyo ni shetani, huyo anaitwa Khannas katika suratu Nas, min sharri alwaswasi alkhannas. Khannas ni katika maibilisi na mashetani wabaya wanaoingia katika nafsi za watu kuwatia wasiwasi. Lakini pia kuna malaika anaitwa Mulhama, ndio ile faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Sasa Mulhama na Khannas hawa ndio hubishana pale katika nafsi yako. Mulhama anasema nenda kaswali, lakini Khannas anakwambia subiri kwanza. Naona sasa. Kwa hiyo ilipokuwa hali ya mwanadamu ni hii, ikaja sheria ya Ramadhani polepole, ili ikifika sasa awe huyu bwana yuko tayari na ile hukumu na faradhi ya mwezi wa Ramadhani kuweza kufunga ile saumu. Kisha anasema wakana fardhuhu ala thalathi marahil. Almarhalatu alula at-takhyiru baina as-sawmi au al-iftar. Naona hali ya kwanza ilipokuja ile Ramadhani haikuja tu moja kwa moja kuwa ni faradhi. Watu walikuwa wana hiari mtu kufunga au asifunge kama tulivyosema, lakini ma it'ami miskina an kulli yaumi, lakini alishe maskini kila siku. Sio hataki kufunga, basi atalisha maskini. Hii ni ile hali ya kwamba ni at-takhyir, uko na khiari. Waman la yuridu an yasuma fala yasum, yule ambaye hataki kufunga basi hafungi. Waman shaa an yasuma falyasum, na yule anataka kufunga basi atafunga. Sawa. Wa huwa sahihun min ghairi marad wala safar, awe ni mzima, awe ni mgonjwa, awe yuko safari, awe hayuko safari, ako na khiari afunge ama asifunge. Lakini asipofunga atatoa chakula, atalisha maskini inshallah. Lakinahu la yuridu an yasuma falahu alla yasuma wa yut'ima an kulli yawmin miskina. Hadhihi marhalatu al-ula lifardiyati as-siyam. Hii ndio njia ya kwanza kwa kule kufaradhishwa funga ya Ramadhani. Wadalilu ala hadhihi almarhala qawluhu ta'ala, dalili ya marhala hii ni lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yule ambaye atakuwa hawezi kufunga, hataki kufunga, basi atalisha maskini. Lakini wa antasumu, lakini mkifunga, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli mwajua. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi, ametuletea Ramadhani kidogo kidogo, lakini pia akatupa na khiari kwamba tuweza kufunga au tusifunge. Kisha walmarhalatu athania, lakini njia ya pili sasa Anasema ilzamu almustati'i bisawmi wa raf'i at-takhyiri alladhi qadirun ma huwa marid ma huwa musafir hadha mulzam an yasum. Na njia ya pili ni kwamba ilzamu almustati' bisawmi wa raf'i at-takhyir, ni kumlazimisha yule mwenye kuweza kufunga afunge na kumuondoshea ile khiari. Hii ni njia ya pili. Kisha yule ambaye anaweza kufunga, ma huwa maridhu, si mgonjwa, ma huwa musafir, na si msafiri, basi huyo lazima atakuwa afunge ile Ramadhani. Ulazima umekuja hapo kwa njia ya pili, na hii ilikuja baada ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Kwa hiyo ikawa huyu msafiri, huyu ambaye ameingiliwa na Ramadhani analazimishwa kufunga kwa sababu ile khiari haiko tena. So ile aya ya kueleza khiari ya kufunga au kula ilikuwa mansukh, ikawa sasa watu wanafunga unless kama uko mgonjwa hufungi, lakini ile siku utalipa. Maanake ule ulazima uko pale pale, sema tu wewe ni mgonjwa, sema tu wewe nani, wewe ni msafiri, lakini ule ulazima uko pale pale. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mata furidha sawm, saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa lini? Nasikia tu saumu ya Ramadhani ni faradhi, lini ilifaradhishwa? Saumu Ramadhan furidha fi sanati thaniya min alhijra an-nabawiyya, mwaka wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume kutoka Maka alipofika Madina, mwaka wa kwanza pale Madina, wa pili ikafaradhishwa Ramadhani. Mwaka wa pili Mtume yuko Madina, ndio inawekwa Ramadhani, inafaradhishwa Ramadhani. Wasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi 9 Ramadhanat wa hadha bil ijma'. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake alifunga Ramadhani 9. Ramadhani 9 tu. Kwa sababu Madina amefika pale mwaka wa pili yafaradhishwa. Mwaka wa 11 wa hijra Mtume anafariki. Sasa 11 kwa mbili zinabaki 9. Ramadhani 9 ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga. Kwa hiyo ina maana muda wote iko kule Maka hakuna Ramadhani. Subhanallah. Na utaona kuna umuhimu sana wa mtu kugura, Sheikh. Unaona Mtume aligura akaenda akapata nini kule? Na wewe ukoona mambo hayaendi mahali fulani unatoka, labda kule kuna khairi. Mtume hijra yake ilikuwa na mashaka, amefika kule alipokelewa vizuri. Mwaka wa pili analetewa zawadi ya saumu ya Ramadhani, ambapo ni mwezi mkubwa sana, mwezi mtukufu zaidi. Ukipata nafasi ya kuabudu Allah katika mwezi wa Ramadhani, basi wewe umefaulu ile haki ya kuabudu. Walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasalimu kwa pamoja. Watu wawili wakasalimu wakati mmoja. Wa kwanza akawa kweli ameshika dini na ghera ya dini na hamu ya dini, ikitokea vita mashallah yuko mbele mbele. Basi kwa kule kupenda kwake dini na kushirikiana na kushiriki katika vita, alikuja akafa shahidi.
Amekufa shahidi. Huyu mwingine aliendelea tena ibada zake za kawaida, sala, saum, zaka, sunna, naona. Kwa hiyo akakaa mwaka mzima baada ya yule mwenzake kufariki. Alipokuja kufariki huyo wa pili, mwenye kueleza hichi kisa anasema alimuota usingizini kwamba huyu wa pili ameingia peponi kabla yule wa kwanza. Huyu alikufa wa pili ameingia peponi wa kwanza kabla huyu alikufa wa kwanza. Anakuja anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu anashangaa, kai vipi sasa huyu amekufa kwenye vita, ni shahidi huyu, lakini huyu kakaa na sisi mwaka mzima amefariki hivyo, kivipi aingie peponi kabla wa huu wa kwanza? Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza yule sahaba, awalaysa qad sama Ramadhana? Kwani huyo hakufunga Ramadhani? Huyo alifunga Ramadhani ngapi? Wewe fikiria mwaka mzima kuna Ramadhani ngapi? Hata kama ni Ramadhani moja, lakini Ramadhani moja ukiipata katika umri wako ni kama umeishi miaka 1000, kwa sababu zile thawabu za ile Ramadhani moja tu. Ukumbuke katika Ramadhani kuna Lailatul Qadr ambayo ni khairun min alfi shahr. Ukishapata Lailatul Qadr wewe umeshinda yule alikufa vitani, kwa sababu unaandikiwa miaka 83 kama kwa kwenye ibada ya saumu, kama kwa kwenye ibada ya tahajjud, ibada ya kusoma Qur'an, ibada ya kuleta dhikr, basi miaka 83 unaandikiwa wewe umeswali tu tahajjud, wewe umeswali tu. Hebu imagine hivi, kuna mtu hapa anaweza kuswali miaka 83? Kwa sababu Mtume anasema umri wa umma wake ni baina 60 wa 70. Sheikh Mtume anasema umri wa ummati wangu ni baina ya 60 na 70. Anaambia wewe. Sasa ukipata Lailatul Qadr katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unaandikwa 83, umevuka ile 70. Ni fadhila si fadhila? Ni khairi si khairi? Sasa ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu alifunga Ramadhani na akafunga na saumu nyingi sana, akasali na sala nyingi sana, akafanya ibada nyingi sana, kwa lazima huyu atakuwa amemshinda. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi anasema fi al-Majmu', katika kitabu al-Majmu', saumu sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ramadhana 9 sinin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga Ramadhani miaka 9. Li'annahu furidha fi Sha'ban fi sanati athaniya min al-hijra, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ulifaradhishwa mwezi wa Sha'ban. Ilifaradhishwa Ramadhani mwezi wa Sha'ban. Kutoka Sha'bani, yani ukimalizana na Ramadhani na Sha'bani mnaingia kwenye Ramadhani moja kwa moja. Haukusubiriwa uingie Ramadhani ndio ifaradhisha. Hapa. Na hapa tunaonyeshwa kwamba kabla ya kufanya kitu na kumweleza mtu kitu na kumshtukizia mtu kitu, mwambie kabla. Usije leo kwa leo tu bana, kesho tunasafiri. Mwambie kabla bana, kesho kutwa, ili ile kesho apate kujiandaa, labda na programu zake amepanga. Sheikh Hussein, nije tu nikwambie kesho tunaenda Mombasa. Unaona, nimekufuata tu ghafla. Lakini nikikwambia next week Tunaenda, utajipanga wewe, utajua utajiorganize vipi na familia yako, utafanya vipi. Ikifika ile next week tunaenda vizuri. Sasa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusubiri Ramadhani kwanza, hapa nyuma kwenye Shaabani na akaifaradhisha Ramadhani, ili Ramadhani ikifika tunaingia kwenye ibada moja kwa moja. Qala Ibn al-Qayyim, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa kana fardhuhu ay as-siyam fi sanati ath-thaniya min al-hijra tawaffa sallallahu alayhi wasallam wa qad sama 9 Ramadhanat. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim, anasema ilikuwa kufaradhishwa kwake mwaka wa pili katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alifariki akiwa amefunga Ramadhani 9. Sasa tumepata kauli ya Imam Nawawi na tukapata pia kauli ya Ibn al-Qayyim. Kwa hiyo hili ni kwamba halina mushkili, wote wanajua kwamba na wote wamekubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 tu. Tukija nukta ya tatu, nini hukumu ya mwenye kuacha kufunga? Nini hukumu ya mwenye kuacha kufunga? Kwa sababu watu siku hizi ibada hawataki. Ukimtajia ibada utakosana nayo. Sasa ikiwa hii ni ibada unakosana na mtu, je, jambo la kawaida tu? Sasa hukumu ya yule ambaye anajua kabisa ni faradhi, anajua ni ibada ya Mwenyezi Mungu ameamrisha, lakini yeye akaamua kuiacha, nini hukumu yake? Kwanza hao wenye kuacha hao wako aina mbili. Kuna yule ambaye anawacha kwa sababu haamini, anapinga kwamba ile saumu ya Ramadhani si faradhi, yaani anaacha kufunga kwa sababu yeye anasema saumu ya Ramadhani si faradhi. Sasa kama si faradhi, mbona nifunge? Mtu kama huyu bil ijma'i, kwa ijma'i wanazuoni, fahuwa kafir, ni kafiri moja kwa moja, kwa sababu amepinga sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amepinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye anapinga maneno ya Mungu nani huyo? Hiyo ni kafiri moja kwa moja. Kwa huu ni wa kwanza, yule ambaye anakataa kufunga Ramadhani eti kwa kuwa Ramadhani si faradhi, kwa anavyojua yeye. Lakini kwa hiyo mtu kama huyu kisheria ameingia katika ukafiri. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye anaacha kwa sababu ya uvivu, yaani hataki kufunga tu kwa sababu ni mvivu, hataki kuacha chakula, hataki kuacha kunywa, yaani yeye kwenye kula shekhe umpiti, atumweke msosi hapo, hata kama amelazimishwa kufunga atafungua, kwa sababu yeye hamu yake ni kula, kufunga hataki. Huyo anafanya jambo ovu kubwa katika Uislamu. Huyo anafanya jambo baya zaidi katika Uislamu huyu, kwa sababu anakuja na jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoridhia kwake yeye, na imefikia uzito wa huyu bwana mpaka Alimamu Dhahabi anasema ni zaidi. Naona Alimamu Dhahabi anasema mtu kama huyu Yeye na mzinifu, mzinifu ana afadhali. Yeye na mwenye kunywa pombe, mwenye pombe ana afadhali. Yeye na mwizi, mwizi ni afadhali kuliko huyu ambaye anaacha kufunga Ramadhani kwa sababu ya uvivu. Sasa tizama wewe, yaani mzinifu ni bora kuliko wewe, ni hatari. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa kujua kwamba hii Ramadhani si Ramadhani tu, bali ndani yake kuna mambo mengi matukufu, kuna fadhila nyingi ambazo sisi tunatakiwa tuzipambanie, tuzikimbilie, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea Ramadhani mwaka mmoja tu, mara hii mara moja. Sasa ikiwa wewe mwaka mzima walitoa Ramadhani mara moja, alafu inakupita tu hivyo, inakuondokea tu hivyo bila ya wewe kupata chochote, yaani Ramadhani inaondoka, hauna lolote ulilopata, hakuna chochote ambacho wewe umechuma, ni hasara kubwa sana. Na insha Allah tutakuja kueleza hasara ya mtu kutofunga Ramadhani. Moja ni hii ya kwamba wewe utakuwa hata afadhali mzinifu, lakini pia kuna ile hasara aliyotaja Mtume kwenye hadithi wakati alipokuwa anapanda membari zake, huku anaitikia amin amin amin. Sahaba wakataka kujua, wakamuuliza Mtume, akataja hapo moja katika hasara anazopata yule ambaye ameingiliwa na Ramadhani na hakuna kitu amepata, maskini. Kwa hiyo hilo ni jambo la baadaye insha Allah, hatutaki kuchelewesha, tunataka tu tuende tu polepole. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo ni machache yamefahamika, na yale mengi basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe sote, kwa sababu sote tunatafuta hiyo elimu. Hakuna ambaye labda ni mwingi wa elimu. La, mimi natafuta, ninyi mtafuta, mimi mwanafunzi, nyinyi wanafunzi, sote hapa tunatafuta ile elimu. Kwa hiyo Ramadhani ikiingia itakuwa at least tumejua vitu kadhaa wa kadhaa, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tujue zaidi na zaidi katika Ramadhani insha Allah Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.